اللات. الحمد لله الذي أمات وأحيا ومنع وأعطى وأشهد وهدى وأضحك وأبكى، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المسلمون، الأعياد في الإسلام تبدأ بالتكبير وتعلن للفرحة والنفير ليعيشها المسلمون ويحيا الكبير والصغير. أعيادنا تهليل وتكبير، بل ديننا ودنيانا تكبير لله عز وجل. فإذا آذنا كبرنا الله، وإذا أقمنا كبرنا الله، وإذا قمنا إلى الصلاة كبرنا الله، وإذا ذبحنا كبرنا الله، وإذا ولد المولود كبرنا الله، وإذا خضنا المعارك كبرنا الله، وإذا جاء العيد استقبلناه بالتكبير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Yote haya ndugu zangu, imtithalan liqauli llah, walitukmilu lidda walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Ndugu zangu Waislamu wapendwa, kwenye siku hii ya leo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Azza wa Jal na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutakayemzungumzia bataluna, hero wetu, role model wetu kwenye khutba yetu ya leo ni Ibrahimul Khalil alayhi salam, mtume wa kipekee mwenye mafungamano na ibada yote ya haji. Huzungumzii haji akakumbukwa yoyote mwingine ila Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam. Basi kutokana na yeye tutatoa risala tatu. Risala ya kwanza ni yako wewe na mimi kama fard, kama mtu binafsi. Hii itakuwa ni risala yako na risala yangu mimi, kumwangalia kwetu huyu ambaye ni baba yangu na ni baba yako na ni baba yetu sote katika itikadi ilikuwa sawa ya tauhid. Ndugu zangu Waislamu, Allah azza wa jalla asema inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin. Allah azza wa jalla yuamsifu Nabii Allahi Ibrahim, asema alikuwa Ibrahim ni umma, alikuwa Nabii Allahi Ibrahim ni umma aliyekuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa Allah, hanifan, tena aliyefuata njia iliyonyooka ya Uislamu, walam yaku min almushrikin, wala Nabii Allah Ibrahim hakuwa ni katika wale waliomshirikisha Allah azza wa jalla. Na kila mwenye kusoma historia yake, yeye ndiye wa kwanza aliyepambana na familia nzima kuambia la ilaha illa Allah. Hawa mnaoabudu ni kina nani? Viumbe visivyokuwa na akili, havizungumzi, havicheki, havitaharak. Mwisho aliona la kufanya, atumie nguvu zake, vunja vunja kila kitu. Na wao kweli walipoona mambo kama yale, walisema tulimsikia kijana anaitwa Ibrahim peke yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu amsifu kuwa yeye ni umma? Kwa sababu alikamilisha tauhid, alikuwa ni mtiifu na ni abid, bal alikuwa mwema katika malezi ya familia yake. Ndipo akawa yeye ni kudwa na kielelezo na kiongozi na imamu na muallim kuwa Khalilullah. Na subhanallah, Nabii Allah huyu kwenye dua zake alisema waj'alli lisana sidqin fil akhirin, Mola wangu nijalie ulimi wa kweli kabisa katika wale watakaokuja baadaye. Wanawachuoni wanasema maana yake nijalie niwe nikitajwa vizuri. Na taona leo Mayahudi wamng'ang'ania kuwa ni wao, Na Wakristo wasema ni wao, na sisi twasema ni wetu. Bali ilifikia marhala wale kuona ya kwamba hapana, alikuwa ni Myahudi hasa, na wengine wakasema alikuwa ni Mnasara. Na ndiyo da'wa inayofanywa leo katika baadhi ya nchi za Kiarabu. Wamejenga jumba kubwa wanaliita Albaitul Ibrahimi. Lengo lao, kwa nini tusio wamoja wote? Kama Ibrahimu akubalika na Wayahudi na Ibrahimu akubalika na Wanasara, na sisi wenyewe ni Waislamu tumkubali Ibrahim, basi tufanyeni dini moja. Lakini hili sio kuwa twalipinga sisi, kalipinga mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani. Walipodai Mayahudi kuwa ni wao, yani ni Myahudi, na Wanasara kuwa ni wao, Mwenyezi Mungu alileta kimondo chake wazi wazi akawaambia, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, hakuwa Ibrahim ni Myahudi wala hakuwa Ibrahim ni Mnasara, walakin kana hanifan musliman, bal alifuata njia ya haki na ya sawa ya tauhid, alikuwa ni Muislamu. Wama kana minal mushrikin. Na ni kina nani wanaomstahiki yeye zaidi? Je, ni Mayahudi au ni Manasara? Mwenyezi Mungu asema tena kwenye Qur'an, inna aula nnasi bi Ibrahim, wale watu ambao ni aula zaidi wajinasibishe kwa Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata yeye kwa itikadi aliyokuwa nayo na ibada alizozifanya. Wa hadha nabii, na mtume huyu anayekusudiwa hapa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walladhina amanu, na wale walioamini. Wallahu waliyul mu'minin. Ndugu yangu, wewe na mimi tuwe mwanzo ni watu wa tauhid, tusafishe vifua vyetu na vyote visivyokuwa Allah, tuamini kwamba Allah azza wa jal mwenye sifa zilizokamilika, Al-Khaliqu azza wa jal, An-Nafi'u ad-Dar, mwenye kuhuisha na kufisha, asiyefaa kuabudiwa yoyote isipokuwa yeye. Huyu ndiye Mungu wa Ibrahim ambao tunatakiwa sisi sote tufuate mila kama hii, tuondoshe vibuyu, tuondoshe vyote vinavyoabudiwa visivyokuwa Allah, tumtegemee yeye, tuamini ndani ya nafsi zetu kwamba Allah ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Kisha baada ya hapo tuwe ni watu wa ibada, tena ibada mutlaq, kwamba chochote anachotuamrisha Mwenyezi Mungu tuelewe makusudio yake au tusielewe, tujue hikma yake au tusijue, sami'na wa ata'na. Ndivyo alivyokuwa Nabii Allah Ibrahim, na mtakuja kuona katika mazungumzo yetu. Kwa hivyo na sisi tuwe ni watiifu na ibada zote zinazofanywa Maka. Kikweli ukitazama ndani kuna mengine huwezi kujua hikma yake ni nini. Zunguka mara 7, usiongeze mara ya 8. Nenda Safa na Marwa mara 7, huna ruhusa ya kupunguza kufanya 6. Makamu Ibrahim swali rakaa 2, huna ruhusa ya kuongeza tofauti na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa rusha vijiwe 7, kule rusha vijiwe 7. Hii yote inaonyesha kwamba Muislamu yuko chini ya amri ya Allah. Anapoambiwa fanya, sami'na wa ata'na. Huyu ndio Ibrahim ambaye sote tunafaa kumfuata mila yake, na kwamba sisi ni wenye kumwabudu Allah azza wa jalla kama yeye. Na ujue ndugu yangu Muislamu ya kuwa mushrik aliyekwenda kinyume na mila ya Nabii Allah Ibrahim na mwongozo aliyokuja nao mtume wetu Muhammad na dini hii ambayo ndiyo manabii wote ya tauhid, basi huyo mtu ni mushrik na hana mashukio mema kesho mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu asema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yoyote mwenye kumshirikisha Allah, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo, wa ma'awahu an-nar, na mashukio yake ni moto, wa ma lidhalimina min ansar, na wale madhalim hawatopata wenye kuwa nusuru kesho mbele ya Allah. Risala ya pili ni kwa familia. Familia ila al-usra, neno zuri, neno tumetakiwa kwenye Qur'ani tulihifadhi. Familia ni kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mwabuduni Mola wenu aliyewaumbeni nyinyi nyote kutokana na nafsi moja ambaye ni nani? Adam alayhi.